Sasa bwana, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mazali umejikubalisha sasa hivi kufanya kazi na mie. Hizi kazi bwana zina changamoto za kuchimbua visima. Mimi kuna siku nimechimba kisima kama futi 50. Dongo likatoka juu likanilemea mimi chini huko. Tayari eh? Hiyo kazi itabidi wa juu wote wakanisomea hitima, kila kitu kikafanyika. Tayari familia yangu. Lakini nilichokifanya mimi ujanja wangu wa ziada. Basi nikachukua lile pauro nikaanza kuchimba. Nilikuwa nakichimba kwerekwe. Nikaja nikatokezea fuoni mbele huko. Fuoni maharibiko huko.
Mwanangu, kwanza nikupe hongera, halafu inaonekana wewe una makole ya kaa. Kutoka hapa ukatokezea shimo jingine. Wewe unajua ni ujasiri.
Ndio. Ndio.
Mwenzangu mimi kufanya kazi naweza. Kwa sababu hivi unavyoniona kuna kipindi kwa kunajengwa barabara hizi za nani za fuoni hizi. Linaletwa fusi magari kwa magari na mimino pale kwa ajili ya kuchawanya. Mimi likifika tu lile fusi nilikuwa nakimbilia kuchukua ile mawe nikaeka pembeni nikajengea foundation yangu.
Mama.
Kwa hiyo nishafanya kazi sana. Alafu kazi mimi kazi yote tunafanya hata kuchapisha choo mimi alimradi siku ziende.
Sawa sawa. Kwa sababu hapa mjomba wangu kwanza tutafanya, lakini Dubai kuna mjomba wangu ananiambia anahitaji konda.
Okay.
Ndege, kuna ndege yao kidogo nitakafanya kazi. Kwa hiyo kama mambo hayatatiki utakuja kukaa konda kule.
Fresh tu haina shida. Kwa kuning'inia mimi mbona naongoza kiko fresh.
Sawa sawa. Haya, basi ujitahidi sana.
Halafu swala jingine unajua kuna vitu nakuwa navifikiria.
Ehe.
Kwenye pesa siku zote tunakuwa tunapigana, unakuwa unanisumbua.
Vitu gani?
Bana, mimi hizo kazi zote naziweza.
Sawa tome. Sawa.
Acha ujinga huo. Njoo njoo kitu gani? Sasa unakuja hapo unashinda kusalimia rafiki yangu.
Njoo kwanza Makame.
Eh?
Mshie vocha mwanamke.
Ankurushie vocha?
Taratibu taratibu mambo yako bwana.
Ah. Hiyo namba iko wapi?
Imo humu.
Umesave nani?
Haina jina, haina jina.
Ah, sasa.
Hii hapa hii. Mbona hii? Tayari?
Sema mwanangu, hizo tabia zako za kishenzi hizo. Kikawaida ukija sehemu maskani ukikuta watu salimia basi, usitoe mashati kama ngozi ya utumbo bwana.
Mama nimekwama ndugu yangu, nimekwama bwana, nisamehe bwana kwa hilo bwana.
Umekwama nini bwana? Salimia kasi basi kwanza ndugu yangu, unavyofanya sio vizuri.
Mambo yako bwana. Bwana nimekwama ndugu yangu, nimekwama bwana, nisamehe kwa hilo bwana.
Umekwama nini? Sasa mtu unakuja hapo una shida unashinda kusalimia wakati unakuta maskani.
Poa bwana, maisha bwana, maisha
Ndio taratibu gani kibinadamu huo?
Wewe ni ndugu yangu umekosea, wewe njoo salimia kwanza.
bwana.
Huyu kila siku mimi namfahamisha.
Ana tabia mbaya ulionayo mwanangu, una shati zako kama utumbo wa ndani huo.
Ah.
Sawa, okay, fresh mwanangu, poa.
Sasa sikilize ndugu yangu. Huyu hapa unayemwona hapa, huyu ni newcomer. Tumeelewana eh? Huyu kaja anataka tufanye kazi. Na kazi yake ya mwanzo nimempa kufukua choo.
Ah, mimi siwezi bwana.
Tumeelewana eh? Au vipi?
Kazi si kazi ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu kila siku nikwambia twende tukafanye kazi hii, unanikimbia. Mara uko maskani, mara upo kwenye makeramu, mara kwenye vibanda vya kahawa kama mtu mzima ndugu yangu. Sasa sikiliza, hapa cha msingi hapa nataka uniambie wewe unataka kazi gani?
Mimi bwana Makame hasa, kazi yangu hasa nataka mie.
Ehe.
Unifahamu vizuri?
Ndio.
Nikurusha ndege.
He!
Eh?
Kurusha ndege. Wewe ndugu yangu kurusha vocha huwezi kumrushia mwanamke. Uje uweze kurusha ndege.
Ndugu yangu mpaka kazi yetu kurusha vocha bwana.
Ina maana hapo alipokuja hapa akataka kumrusha vocha mwanamke.
Ehe.
Sasa unataka kurusha ndege, kurusha vocha tu kuandika zile namba zinakushinda, utarusha ndege wewe?
Ndizo na ndege tofauti ndugu yangu, acha mambo yako bwana.
Tofauti sababu ndege imejaa makorokoro kibao.
Ah, nini?
Maana yake ndege na skani moja.
Ah!
Kani moja?
Pumbavu.
Tena ukifanya masera utakufa njaa. Vocha kumrusha mwanamke na kushinda namba tu.
Nini?
Brr, brr.
Sasa vocha si vitu vingine na ndege si kitu kingine bwana hicho bwana.
Ah.
Kitu chengine ni vocha nikiandika namba tu, je, hiyo ndege ina makorokoro kibao?
Ah, wewe nini?
Sikiliza ndugu yangu.
Wewe sasa nini si kitu gani?
Kwa hiyo baba unasema nataka kazi gani?
Ama kumbe ni
Ndege ndio nirusha ndege.
Kurusha ndege, labda ndege ya babako Hamis Kombo.
ha.
Pumbavu huyo. Labda kupiga msasa.
Endesha ungo ule baadaye.
Ah. Au akae chini pale afanye hivi.
Mkono mwanangu.
Nini nawe kushanza tena?
Afu punguza uongo.
Wewe umekuja na ngeli yako tangu sasa hizo hapa navumilia tu.
Mimi perfume zote nimemaliza, karafu maiti pia nimejipulizia huko.
Maana yake wewe maiti.
Ah. Punguza uongo, alafu mwanangu punguza uongo.
Ehe, sasa baba ndo hivyo. Haya.
Wewe muongo wewe.
Utafuatana na ule sasa ukarushe ndege na wewe.
Ah. Baskeli sijaanza kuiendesha, niendeshe ndege.
Baskeli hujai kuendesha baskeli wewe?
Mie.
Yaani baskeli unakuta kitu cha urahisi tu kile pale unaenda kozi siku 5.
Unaona sasa kile si cha rahisi, kile si cha rahisi cha makamo.
Mimi nilisomea miezi 6.
Kile cha makamo sasa si cha rahisi.
Ah, okay.
Kimeti kinakushinda. Wewe jinsi ukipiga chini kitu dewe.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Baba ukienda mpirani unashangilia vipi wewe? Ah, hivyo utakushangilia eti? Weka hivi. Baba hilo chaka, chaka si dogo, mtu mzima hapo ulipo. Baba ukate. Karibuni utakuwa Simba. Baba na hatuanzi kazi kama hilo chaka hujalitoa hilo. Tena wewe unatafutwa tena, wewe ndio unayehujumu uchumi wa nchi we. Wewe kila siku mara Simba kapotea, mara kiboko haonekani, kumbe uko kwenye chaka lako si dogo. Na tutafanya utafiti, nitaongea na serikali. Ala. Wengine wafanya biashara wauza hayo. Ya tena ana bei hayo Dubai. He.
Ilo moja tuweza fika 500,000. Kaa chizi hapa naongea peke yangu.
Ehe! Angusha nazi, angusha na dafu, wache kojibwage. Hebu njoo, hebu njoo. Haya, subscribe hapo. Subscribe. Ehe. Haya, like, like, hapo haswa. Haya baba, comment. Bwaga mijineno yako yote, ikiwa mibaya, ikiwa mizuri, wewe jibwage hapo baba.